Katika juhudi za kuboresha huduma kwa wateja na kuinua kiwango cha utendaji kazini, mkurugenzi wa kampuni ya Sam Star ambaye pia ni mmiliki wa New Shaonaro Restaurant iliyopo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro ametoa mafunzo maalum ya huduma kwa wateja kwa wafanyakazi wake. Mafunzo hayo yamewaleta pamoja zaidi ya wafanyakazi 70 kutoka katika migahawa, supermarket na vitengo vingine vya kampuni hiyo. Hii ni kwa lengo la kuimarisha ufanisi kazini, kutathmini changamoto zilizopo na kuweka mikakati ya maendeleo ya baadaye.
Kwa majina naitwa Saidi Ali Mgamo, mfanyabiashara, lakini na biashara mbalimbali, na biashara ya restaurant ambayo iko katikati ya mji maeneo ya stendi. Tunahusika na masuala ya chakula. Kwa siku ya leo ni siku yetu ya kama birthday ambayo ya kampuni. Kwa kila mwaka kinapofika kipindi cha tarehe ya leo Idi Pili, huwa tunafunga ofisi, tunatoka kwa ajili ya kuja kufanya kama sherehe birthday, yani siku ya mapumziko kwa mwaka. Lakini pia lazima tuelezane masuala ambayo tuliyofanya katika mwaka ambao uliopita kuja mwaka mwingine, na pia kuelezana muhimu tena kwa ajili ya kuelezana yale ambayo tunatarajia kuyafanya mbele kwenda kwa ajili ya kampuni yetu ya Sam Star Investment Company. Lakini kwa leo tumeona kwamba tukusanyike hapa, lakini pia tukaona kwamba kuliko tufanye tu kucheza na kuimba na kula, tukaona kwamba tufanye semina kwa ajili ya ubongo kuongezea maarifa zaidi, ili kwa ajili ya kupushi katika huduma zetu tunazozitoa pale Shaonaro Restaurant. Kwa hiyo tumeona kwamba tukusanyike pamoja kufanya vikao vya pamoja, kufanya training kama hizi, hii inawajenga wafanyakazi pia kujiona umuhimu wa wao pia, na hili linatufanya sisi kama viongozi, kama wenye wamiliki, kama mmiliki, naliona lina faida sana, kwa sababu huwa tunavotoka hapa sasa tunavoenda kule, yale ambayo tumeyachukua huwa yanafanya kazi vizuri zaidi. Changamoto zipo, lakini tunakabiliana nazo kutokana na hali ambayo tunakutana nazo, kwa sababu sisi tumekubali kuingia kwenye biashara. Biashara changamoto lazima ukutane nazo. Kwa hiyo hizi changamoto zipo, lakini tunakabiliana nazo kutokana na zinavyotujia. Ni fahari yetu kwa Watanzania kutumia rasilimali watu ambao tumewatengeneza sisi kama Tanzania, kwa sababu mimi siamini sana kwamba mtu kutoka nje au kufanya nani na wa nje, hapana. Kwa sababu elimu tena sisi tunaweza tukawa tunasema Tanzania tuna elimu nzuri, isipokuwa ni namna tu ya kuwajenga na kwenda nao. Mimi sioni kwamba inawezekana akaja wa nje mkafanya na msifanye vizuri, lakini mimi nafanya na vijana wangu tunaenda vizuri. Changamoto ndogo ndogo tunazokabiliana nazo tunazihendo na tunazimaliza.
Akizungumza wakati wa mafunzo hayo, mkufunzi Leopord Kabendera amesisitiza umuhimu wa huduma kwa wateja, akisema kuwa ni nguzo kuu ya mafanikio ya biashara yoyote. Ameeleza kuwa kutoa huduma bora huongeza ushindani wa biashara na kujenga uaminifu miongoni mwa wateja.
Mimi jina langu naitwa Leopord Kabendera. Na leo tulikuwa tunafanya huyu mwekezaji katika mgahawa huu alikuwa na wa Shaonara, ametaka wafanyakazi wake wapate walau insights za customer care kwa upande wa restaurant, ambao restaurant huwa tunaipa ni food and beverage services, yani chakula pamoja na vinywaji. Na kwa kuzingatia mazingira yao, nilitayarisha program ya kuweza kuwaletea vile vitu ambavyo vinawahusu kwa maisha yao ya kila siku na biashara yao ya kila siku. Umuhimu wake ni kwamba watu wengi hufanya biashara, lakini wengi huwa hawajui kwamba customer care na customer service ndio muhimili wa biashara ya huduma. Restaurant ni biashara ya huduma. Sasa kama wafanyakazi hawazingatii huduma kwa wateja, Basi wanakuta wanakwenda wanapoteza wateja bila wao kujua. Kwa hiyo sasa tumeweza kuwasha ule moto wa kuwaeleza kwamba kumbe wao wanaweza wakafanya biashara hata ikakua kwa kuzingatia mpangilio unaotakiwa kwa ajili ya kuangalia wateja hao, na ndicho kitu tulichokava kwa ujumla wake. Kosa ni dogo tu. Sisi hatuna utaratibu wa mafunzo, kwa sababu vitu kama huduma kwa wateja si kwamba mtu anapata mafunzo ya siku moja inaishia pale. Wanahitaji kuwa na program. Kuna kitu kinaitwa customer care program ambayo ni sera ya institution ambayo inabidi iende na training. Katika sera hiyo huwa inakuwa na training ili kuhakikisha wafanyakazi wanakwenda kulingana na wakati na maana wateja wanabadilika kadiri miaka inavyopita. Sasa sisi tu huku tunabaki na mambo yale yale kwa sababu hatu invest kwenye makampuni, hawa invest kwenye kutengeneza hiyo customer care programs, na hiyo customer ambayo inapaswa kuwa ni sera ya kampuni ili watu waweze, wafanyakazi wote waweze kwenda watembee pamoja na kila mmoja ambaye na watembee pamoja na wateja wanavyobadilika. Tuna mapungufu makubwa ya vyuo. Vyuo vipo, lakini wafundishaji, unajua vitu kama customer care huwa vinafanywa na instructors. Sisi nchi hii hatuna instructors wa customer care. Tunao watu wanaofundisha customer care, lakini unakuta wenyewe wanaofundisha hawajawahi kufanya kazi hizo. Tofauti kati ya mafunzo niliyofanya leo, mimi ni mbobezi katika shughuli za hospitality za ukarimu, na nimefanya kazi hizo maisha yangu yote. Kwa hiyo nimewapa kitu ambacho ni relevant ambacho hauwezi kupata kwenye chuo chochote, kwa sababu wanaofundisha kule, mtu ametoka kwenye chuo anakuwa mwalimu, ile kazi ile hajawahi kufanya. Kwa hiyo anafundisha nadharia baada ya kufundisha practical.
Kwa majina naitwa Abdi Abu Masawe, ni mkurugenzi mkuu wa kampuni inayoitwa Hospitality Expertise Company Limited ambayo ina makazi yake mjini Moshi. Kampuni hii inajihusisha na masuala ya kutoa mafunzo kwa wafanyakazi na kwa taasisi mbalimbali kuhusiana na masomo ya customer care yanayolenga zaidi hospitality management na tourism. Leo katika viwanja hivi nimesimama hapa, tumetoka kwenye darasa la training. Tumetrain zaidi ya wafanyakazi 70 kwa siku ya leo kwa ajili ya kuwaongezea ujuzi katika shughuli zao za hoteli, na tumetoa huduma hiyo kwa uweledi mkubwa tukiwa na jopo au timu nzima yetu ya watoa huduma ambao wanatoa training kwenye taasisi ambazo zinakuja kufanya mafunzo na sisi. Kwa hiyo natoa wito kwa kampuni zote, natoa wito kwa mahoteli kuwaleta wafanyakazi wao kwenye taasisi yetu au kwenye kampuni yetu kwa ajili ya kuwapatia mafunzo ambayo bila mafunzo haya utalii pamoja na shughuli zote za hospitality management ambazo ni zinahusisha hoteli nafikiri zitazorota kutokana na nguvu kazi au ile uelewa mkubwa wa wafanyakazi ambao wanafanya kwenye sehemu hizi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye ofisi zetu kuja kufanya booking kwa ajili ya kuwapatia mafunzo wafanyakazi wenu. Kuna gap ambayo wakati tunatoa mafunzo tumekuwa tukipokea maoni mbalimbali during the session, kuonekana kwamba wafanyakazi kidogo kwenye masuala ya customer care bado walikuwa hawajawa na mwemko mkubwa kwamba procedure za customer care wao walikuwa wanazichukulia kama ni kujitesa na kufanya vitu vingine ambavyo sio, yani anaona kama ananyanyasika mfanyakazi, lakini customer care kumbe inamlazimisha yeye kuvaa uhalisia wa kufanya ile shughuli kwa kufuata sheria na kanuni ambazo zinakuwa zimewekwa ili kumtengenezea huduma nzuri kwa wateja wake.
Kwa majina naitwa Ali Abasi Mgamo, meneja wa Shaonaro Restaurant. Tumepata nafasi ya kushiriki katika mafunzo ya taaluma ya customer care ili kutuongezea ufanisi na ujuzi katika uendeshaji wa restaurant yetu ya Shaonaro. Hivyo kwa kupitia hili litatuongezea uzoefu, umakini Katika utoaji wa huduma, kwa kuwa kila anayetoa huduma yoyote ni lazima apitie katika customer care ili kuweza kumhandle mteja, ikiwa ni pamoja na kumkaribisha, kumwonyesha sehemu ya kukaa, kumwandalia mazingira mazuri na kumsikiliza nini anahitaji ili aweze kumhudumia. Ninachoweza kuambia ni kwamba wajifunze katika hili, wao na utaratibu wa kuwaletea watumishi wao mfumo wa kielimu, kwa kuwa ili uweze kufanikiwa katika shughuli yoyote unaoifanya lazima iambatane na elimu pamoja na ujuzi. Hivyo kuwepo kwa semina mbalimbali na mafunzo yanayohusiana na mambo ya customer care yanaweza kuleta faida kubwa na impact katika uendeshaji wa shughuli zao. Hivyo sisi kwa kulitambua hili, kwa kupitia mkurugenzi wetu wa Shaonaro Restaurant ameweza kututafutia wataalamu wa kutuelekeza mambo ya customer care. Hivyo ni wito wetu kwa kila mmoja ambaye anatamani kufika katika level anayekusudia, basi ni vizuri akawa na utaratibu wa kuwaweka watumishi wake kila baada ya muda ambao atakuwa amejipangia kuwapa mafunzo ya customer care ili aweze kufaulu katika kampuni yake ama kazi yake.